Mmekosea masharti. Niliwaambia msiogope.
Hapana, sio mimi. Huyu hapa ndiye aliyekosea masharti, sio mimi mganga kweli.
Masharti? Masharti ndio nini? Sisi kwa Mungu hakuna masharti.
Adhabu yenu itakuwa kali. Mtakufa.
Tusamee mganga, tusamee. Hatutarudia tena mganga, hatutarudia tena.
Enyi kizazi cha nyoka, kwa nini mnakuwa na imani haba? Mnaogopa nini? Mnamuogopa shetani?
Sisi tunaogopa?
Hey.
Wewe unaogopa?
Huyu anachekesha eti. Tuogope nini?
Kwa nini mnamwabudu?
Ha? Sisi tunamwabudu shetani sisi? Sisi? Labda wewe tunamwabudu shetani.
Aka. Kwani kwanza uweke mchungaji wewe ushindwe. Labda wewe ndio unaabudu shetani. Sisi tunaabudu shetani iti angalie.
Wewe sisi? Sisi hatuwezi kumwabudu shetani. Haka.
Au tukibadilishe hiki, tukibadilishe kiweje hiki kwanza tukibadilishe hiki.
Tukibadilisha kuwa mavi hiki.
Hapana mavi hapana wewe. Hapana.
Tutafanikiwa. Mimi nakwambia na uhakika kwa sababu mimi namwamini sana.
Lakini kumbuka hii safari ya pili.
Usikate tamaa. Yaani usikate tamaa kabisa bwana kijiji. Mimi ndio nakwambia. Tunakufa jamani, tunakufa. Tunaomba msaada. Saidieni.
Saidieni. Shuka shuka shuka.
Tunaomba. Jamaa tunaomba ni msaada. Oh, naondoka tena jamaa.
Pastor, bring your family for sacrifice. Now!
Ha? My family for sacrifice? You devil, stay away from me.
Mchungaji, wewe mchungaji. Mchungaji anakuwa hivi. Mchungaji wewe. Wewe sio mchungaji, mimi nakwambia.
Pepo wewe ushindwe. Tena ushindwe katika jina la Yesu.
Forget it.
My son, I want to send you. Go and tell your pastor to bring his family for sacrifice. Now.
Mimi na wewe basi. Mimi sasa hivi nimeshaokoka. Sihitaji tena mambo ya kishetani. Bila shaka utakuwa umenielewa. Pumbavu.